Uketipo katika nyumba yako, na utembeapo njiani, na ulalapo, na uondokapo. Yafunge yawe dalili juu ya mkono wako, nayo yatakuwa kama utepe.
Mzazi anapewa kwa ajili ya mtoto ni kumfundisha mtoto wako, wajibu ambao umesahauliwa. Watu tunafikiri watoto watamjua Mungu automatically, watamjua Mungu wenyewe tu. Hapana. Wakati wewe huneni kitu juu ya watoto, wakati wewe husemi chochote juu ya watoto wako, dunia inasema nao, ulimwengu unasema nao, walimwengu wanasema nao, marafiki zao wanasema nao, mitandao inasema nao, shuleni kwao wanasema nao. Wewe kama mzazi umeambiwa umlee mtoto wako kwa bidii, sio kwa ulegevu, kwa bidii. Mlee mtoto wako kwa bidii, umfundishe kwa bidii. Unamfundisha unapoketi, unamfundisha unapoondoka, unamfundisha unapoenda kulala, unamfundisha unapoamka. Kila mara hakikisha umefanya kazi yako iliyo wajibu wako. Mtoto anza kumfundisha tangu akiwa tumboni. Wewe mama uliokoka, sema na mtoto akiwa tumboni, mwambie we mtoto ulioko tumboni, wewe ni mtumishi wa Bwana, maana tumbo linalokubeba linamjua Bwana. Kwa hiyo wewe usikie, ni chombo cha Bwana. Utatoka duniani ukiwa chombo cha Bwana. Utakaa katika ulimwengu huu uliochafuka, lakini wewe ukiwa chombo cha Bwana. Anapotoka duniani, mwambie asante Mungu, umenipa mtoto huyu. Lakini mwambie we mtoto, Mungu amenipa ili nikulee, ila wewe ni mali yake. Mjue Mungu wako, mjue Mungu wako, sema naye. Mtoto anakuelewa, mtoto anajua. Mnyonyeshe mama, ukimnyonyesha sema naye maneno ya Mungu, sema naye maneno ya Mungu. Mwambie we mtoto, huko kama watoto wengine, we ni mtoto uliotoka katika tumbo langu na umetoka katika viuno vya watumishi wa Mungu. Sisi ni watumishi wa Mungu. Mwambie mche Mungu, mfundishe kwa bidii, sio kwa ulegevu. Hapa neno bidii maana yake juhudi nyingi. Umfundishe kwa juhudi nyingi, uamkapo, uendapo, ulalapo, msikizishe mtoto maneno ya Mungu. Mara zote wapendwa, watu tumekuwa walegevu sana, tumekuwa walegevu sana kwa habari ya kuwafundisha watoto, kwa habari za kuwaelekeza watoto. Tumefikiri watoto watamjua Mungu kupitia masomo yao ya kanisani. Tumefikiri watoto watamjua Mungu kupitia labda maisha yetu. Hapana, sema nao, sema nao. Sura ya 6 mstari wa 20, naomba mmoja asome. Kumbukumbu la Torati 6 mstari wa 20, soma tu.
Ndizo na amri na hukumu alizoagiza Bwana Mungu wetu.
Ndipo umwambie mwanao, tulikuwa watumwa wa Farao huko Misri, Bwana akatutoa kutoka Misri kwa mkono wa nguvu. Bwana akaonya ishara na maajabu makubwa mazito juu ya Misri na juu ya Farao.
Kwa hiyo mwanangu, usitegemee dunia, mtegemee huyu Mungu aliyenikomboa mimi. Nilikuwa mtumwa, nilikuwa nimetembea huko na huko nikihangaikia maisha, lakini Mungu wangu aliponiokoa ndio wema wake nimeuona. Mshuhudie, mjibu kikamilifu mtoto wako anapokuuliza. Usimwambie we nyamaza, mwambie, mjibu kikamilifu kabisa. Kumbukumbu la Torati hiyo hiyo 6:21 mstari wa 19, katika kipengele cha kufundisha watoto 21:19,
Ndipo babaye na mamaye na wamkamate na kumpeleka kwa wazee wa mji wake katika lango la mahali pake.
hapo alikuwa anazungumza mtoto ambaye ameasi, mtoto ambaye ametoka katika laini ya Mungu. Mwambie mwanangu, ukitoka katika mikono ya Mungu kuna adhabu. Hata kama leo sio kama wakati ule watoto wale walipelekwa na kupigwa kwa mawe. Mwambie Bwana, dunia sio nzuri, dunia itakuumiza. Mwambie dunia sio chombo kizuri, ila neno la Mungu ndio msaada wako na baraka zako. Wazazi, tumepewa hawa watoto, lakini tusiwachokoze watoto. Usiwachokoze. Ukiwachokoza watoto wanakata tamaa. Ukiwachokoza watoto wanaharibika. Usiwe mchokozi kwa watoto. Waefeso 6 mstari wa 4. Wajibu wa mzazi, usiwachokoze watoto. Ninyi akina baba msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni katika adha. Katika nini? Katika nini? Msiwachokoze. Kuna wazazi wengi ambao wanawachokoza watoto, na watoto wakichokozwa wanakata tamaa, wanakata tamaa. Kwa hiyo wazazi hapa mmewataja akina baba, na nadhani ndio akina baba ambao ni wachokozi. Ninyi akina baba msiwachokoze watoto, bali mwalee, sio kuwachokoza. Wakolosai 3 mstari wa 21.
Na ninyi akina baba, msiwachokoze watoto wenu wasije wakakata tamaa.
Ninyi akina baba msiwachokoze watoto wenu wasije wakakata tamaa. Maneno mabaya, maneno ya kashfa, maneno ya kuwadharau, usiwachokoze wasije wakakata tamaa. Wakikata tamaa watoto, kuwarudisha kwenye line sio jambo jepesi, ni jambo gumu sana. Lakini kazi nyingine ya wazazi ni kuwatiisha watoto wao katika ustahivu. Kuwatiisha watoto wao, sio kuwatisha, kuwatiisha. Kuna tofauti kati ya kuwatisha na kuwatiisha.
Kuwatiisha ni kuwaongoza, kuwatisha ni kuwakemea na kuwakejeli. Kuwatiisha watoto katika ustahivu. Lazima wazazi tuwatiishe watoto katika ustahivu. Timotheo wa kwanza 3 mstari wa 4.
Mwenye kusimamia nyumba yake vema, ajuae kutiisha watoto katika ustahimilivu.
Mwenye kuisimamia nyumba yake vema, ajuae kuwatiisha, ajuae kuwatiisha. Hapa alikuwa anaongelewa kuhani, lakini hapa tunasema kuhani wa nyumba ya mtu ni baba na mama. Wale watoto wote ndio kanisa lenu. Sasa natakiwa kuwatiisha. Mbise, burudia kidogo wakuelewe pole pole.
Mwenye kusimamia nyumba yake vema,
Kwanza anasimamia baba na mama, anasimamia nyumba yake vema,
ajuae kutiisha
ajuae, mwenye ujuzi, mwenye ufahamu wa kuwatiisha.
watoto wake katika ustahivu.
Lazima awatiishe watoto wake katika ustahivu. Yaani watoto wako wajulikane hawa ni watoto wa mcha Mungu, maana wametiishwa katika ustahivu. Wako tofauti na watoto majirani, wako tofauti na watoto wengine wanaosoma nao, wako tofauti na watoto wengine ambao wako chuo kimoja. Huyu mtoto anaonekana ametiishwa katika ustahili, anamjua Mungu wake. Mithali 13 mstari wa 24. Sasa kizazi cha leo, ngoja niwaambie, kuna shida, kuna shida kubwa. Mimi nimeangalia watoto wetu wameharibika kwa sababu wazazi wamewanyima kuwarudi watoto. Mtoto usipomrudi anakuwa mwiba, mtoto usipomrudi anakuwa jaribu, mtoto usipomrudi anakuwa tatizo na kwazo. Mithali 13:24.
Yeye asiyetumia fimbo yake humchukia mwanaye,
Yeye asiyetumia fimbo yake humchukia mwanaye.
bali yeye ampendaye humrudi mapema.
Yeye anayempenda mtoto wake anakuwa na kafimbo kake, anamrudi mapema kabla hajaharibika. Yeye anayempenda mtoto wake anamrudi mapema. Uwe na saizi ya fimbo ya mtoto. Mtoto aliye kama hapa ana kafimbo kake, mtoto aliye hapa ana fimbo yake, na mtoto anayekukaribia ana lifimbo lake. Tena unapatana kabisa naye, unamwambia mwanangu, kama wewe ukienda kinyume na jambo moja mbili tatu, nitakupa fito mbili. Na mtoto anapokuwa ameenda kinyume, unamwambia mwanangu, si nilikukatalia nilikwambia ukifanya upumbavu nitafanya nini? Ulisema baba au mama utanipa fito mbili. Na unamwambia mwanangu, sasa umefanya. Anasema ndio. Mwambie mwanangu, lala nikupe haki yako. Kwa fito ya usaizi yake unahakikisha imekolea. Akilala mwambie mwanangu, hebu angalia ardhi, halafu nakaza cha. Akisema mwambie mwanangu, bado ya pili mwanangu, halafu mpe na ya pili cha. Mwambie niambie asante baba au asante. Yeye anayemchukia mtoto wake anamnyima fimbo, lakini yeye anayempenda anamrudi mapema.
Wajukuu zangu mlio nao sasa hivi nimeona ni tatizo. Yaani katoto hatukisema we hakakujui, hakajui hata alama. Ngoja niwaambieni mimi nililelewa na mama. Baba alikuwa mtu wa kwenda Tanga huko, alikuwa anafanya kazi huko Tanga mbali. Lakini mama alikuwa yeye, nimewaambia siku zote, wala hakwenda shule, lakini alijua na alikuwa anajua kututiisha. Yaani kama ukifanya vurumai kwenye wageni wakati wamekuja, anakutazama tu. Akikutazama unajua baadaye kuna shughuli. Anakutazama tu. Na we mwenyewe akikutazama utaenda kutulia kabisa. Alafu mama alikuwa wa ajabu sana. Wakija wageni anawaandalia msosi wageni, na mama alikuwa mkarimu. Wageni wakija nikakuku. Ole wako naangalia wageni wanapokula. Hivi wewe katoto kanasema, mama nyama nyama. Sema mtoto huyu mroho kweli wa nyama. Nyama. Mimi mama alikuwa akikutazama tu, kwanza mwenyewe unaondoka kwa adabu na kwa polepole sana, na huwezi kurudi. Yaani akikutazama kama wewe unamletea fujo, unamletea aibu mbele ya wageni, unajijua baadaye hapa ni shughuli. Alafu mama alikuwa hapigi fimbo. Wakitoka tu anakuita, Jonas njoo. Unajua ile shughuli imeiva, hebu njoo. Alafu anasema njoo mwanangu, anakuwa kama anakupakata, njoo mwanangu, njoo mwanangu, anakupakata. Halafu huko anacheka, anakupakata, anasalafu, anakubana na tumiguu twake, anasema halafu we mwanangu wewe, ya kuangaliaga watu wanapokula unaniaibisha wewe, unaniaibisha wewe, unaniaibisha wewe, unaniaibisha wewe. Lakini wajukuu mlio nazo, hey baba, mimi nataka nyama hiyo kubwa, nataka nyama hiyo kubwa, anayekula mgeni hiyo. Tena mkunja akiwa mbichi. Akishaanza kwenda darasa la kwanza na la pili humwezi, anza kakiwa kabichi. Unajua sisi mzee Mlelwa, sisi tulikuwa tofauti na wenzetu wanavyolea. Sisi kila mtu ambaye yuko na saizi sawa na baba yako au na mama yako, huyo ni mzazi. Angekuwa unafanya kituko anakurudi huko huko. Siku za leo ole wa kufanya hivyo. Alimuumiza mwanangu sana, alifanya nini? Sasa na vitoto vinamwambia kabisa mgeni, wewe kwani wewe mzazi wangu wewe? Wewe toka. Halafu Mithali sura ile ya 22 mstari wa 15 tunazungumzia kipengele cha kuwatiisha watoto katika ustahili. 22 mstari wa 15.
Ujinga umefungwa ndani ya moyo wa mtoto,
Ujinga umefungwa ndani ya moyo wa mtoto. Sikiliza, bado ujinga umefungwa ndani ya moyo wa mtoto, lakini fimbo ya adhabu itaufukuzilia mbali ule ujinga. Nini kinafukuza? Nini? Ni nini? Tumaneno tutamwe ndio tunafukuza ujinga. Ujinga umefunga ndani ya moyo wa nani? Wa mtoto. Lakini kafimbo ka adhabu katafukuzia ule ujinga mbali. Lakini fimbo ya adhabu itaufukuzilia mbali ule ujinga. Ni ujinga umefunga ndani ya moyo wa mtoto, na ule ujinga ndani ya ule mtoto hautoki kwa kusoma maandiko, hautoki kwa kufunga, Unatolewa na fimbo. Unatolewa na nini? Haya, wale wazazi wote wasio na fimbo leo mkaandae tu fimbo. Na mwambieni kabisa ni babu ametufundisha. Ili tusemage we babu wewe, na mimi nasema we babu wewe, nyoka. Mithali 23:13. Mithali 23:13. Andiko letu la mwisho.
Biblia inasema usimnyime mtoto wako mapigo,
Anaposema mapigo hana maana ngumi, ndondi, hana maana mieleka. Ni tufimbo. Endelee.
maana ukimpiga kwa fimbo hata kufa.
Ukimpiga kwa fimbo hafi. Atalia we, katapiga kwikwi tu lakini hakafi. Sasa kuna wazazi wengine, mama akitaka kumrudi mtoto, baba anasema wewe, mwache, mwache. Baba akitaka kumrudi mama, wewe, mwache mwanangu, mwache. Hujui uchungu hukuingia leba baba. Nani anakuambia sikuingia leba? Siku naenda leba na mimi sikulala, nilikuwa leba na wewe. Tena fadhali mwenzangu, umejifungua mimi sijui, huku naendelea kunguruma. Hey, nilihesabu boriti zote usiku. Kweli sikuingia leba, lakini nilikuwa na wewe leba. Ndio maana hapa nasemaga bwana, mwenzetu fulani amepata baraka, wamepata mtoto wa kiume, lakini baba na mama na mtoto wote wako salama. Mimi nakumbuka wakati napata watoto ilikuwa saa 9 nimeshaamka, nataka kwenda hospitali. Naangalia naona bado usiku. Silali. Ni kweli siwezi kukupokea kuzaa, lakini mahangaiko na mimi nilihangaika sana. 11:30 kabla ya saa 12 nimefika, nazunguka zunguka nje. Sasa wewe unafikiri mimi sikuteseka? Teseka. Na uliporudi visupusupu nilitafuta mwenyewe. Uliporudi visupusupu nilikuletea mimi. Sasa unasema we hujui uchungu, hatuna uchungu wote. Mimi katika makuzi ya watoto wangu tulipatana kabisa na mama yao kwamba bwana, kama we ulikuwa hupo, ukija kuona mtoto analia, ukimuuliza nini, akisema baba amenichapa, na wewe tafutaka kafimbo, sema baba amekuchapa, yeye amekuchapa baba, mimi za kwangu mbili. Na mimi nikitoka huko nikiona mtoto analia, namwambia wewe mtoto nini unalia? Asema mama amenichapa. Amekuchapa mama eh? Haya, kwa hiyo amekuchapa mama eh? Kabla sijamuuliza mama, na mimi za kwangu mbili. Kwa hiyo wakajua hawa lao moja ni njama moja. Ukimkosea mama umemkosea baba, ukimkosea baba umemkosea mama, ukifanya upumbavu kwa mama umefanya upumbavu kwa baba, ukifanya upumbavu kwa baba umefanya upumbavu kwa mama. Hawa watoto kwa kweli, kwa kuwa ni majitu mazima sasa, wamekuwa baraka sana, wamekuwa baraka sana.